J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Unajua bwana, Young Africans ni timu ambayo inaongozwa na viongozi ambao tumewachagua, ile kamati tendaji ya Engineer Hersi, ukiiona tu sehemu lazima ushtuke. Kwa hiyo nadhani sisi kama wenye timu tumeamua kusurrender rights zetu, kuwawachia wao, kwa sababu tumeona wana uwezo wa kuendesha timu yetu. Kwa hiyo nadhani maongezo ambayo watayaingiza yatakuwa ni sahihi na yatayotoka yatakuwa ni kwa maslahi mapana ya klabu ya Yanga. Lakini kwa Yanga ilivyo sasa hizi, nadhani Yanga inahitaji fullback mwingine mwenye uzoefu kweli kweli. Nadhani pia Yanga inahitaji central defender mwenye uzoefu kaliba ya Inonga Baka. Nadhani pia kwenye eneo la midfield Yanga inahitaji tena ukiacha ubora wa Stephane Aziz Ki, ukiacha ubora wa MVP Pacome Zouzoua, nadhani pia tunahitaji class nyingine kama ya Faisal Salum, class kama za kina Larry Bwalya, ni class ambazo tunazitamani kwenye timu yetu. Kwenye forward nadhani kwa sababu juzi jana nimesikia Ally Kamwe anasema Clement kuna sehemu anaenda. Kwa hiyo nadhani tupate backup ya kuja kusaidiana na Prince Dube. Nadhani Prince Dube alichokifanya sidhani kama saizi mna story naye tena kwamba ni striker mijasho, sijui ni striker nani. Ameshaanza ku make zile standards kwenye ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo nadhani sasa hizi kilichobakia ni kwenye maeneo hayo. Tuletewe fullback mmoja kama unavyoona hivi Okwasi in out, tuletewe center back mwingine wa kusaidiana na kina Job, kina Baka, then pale katikati tuletewe midfield. Unajua sio tu unasajili midfield, awe mnyumbulifu kaliba ya kina Faisal, anajua kudambuka, anajua kutengeneza assist, anaweza kuzuia, anajua kucheza 6, 7, 10. Kwa hiyo nadhani kwenye maeneo kwenye winga nimeona wanamtaja yule Garamugisha wa El Hilal. Kama atakuja ni sidhani kama kuna timu barani Afrika sasa hizi haitamani kuwa na mchezaji wa namna ile. Kwa hiyo nadhani kwenye swala la usajili kidogo wataopewa thank you, mimi naungana na viongozi kwa sababu kiangalia ile timu unaona kabisa hapa kuna mchezaji fulani thank you na muhusu. Kwa hiyo zikija kutoka zile thank you tena nitafurahia kama zitakuja zile za chukua huyu, chukua huyu, chukua, chukua, chukua. Thank you all. Ile thank you moja mmoja unajua kuna muda inaumiza. Nakumbuka kama thank you ya kuna thank you ilibwaga watu kidogo ya Morrison, ya Lomalisa. Nataka ni hata unajua ukiweka wale wote kwa pamoja unajua kabisa hapa kuna kitu kinaandaliwa kingine kwa ajili ya timu. Lakini sijui fulani thank you. Kwa hiyo natamani kuiona timu yangu sasa hizi inamchukua, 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 inambandika thank you all, watu wanaondoka wanaenda kujipanga kwa msimu ujao. Kwa msimu huu sidai Young Africans. Target ilikuwa ni kufika makundi, kama tungeenda robo finali ligi ya mabingwa ilikuwa tu ni bonus nyingine. Target ilikuwa ni makundi. Nyie mnaosema target ya Yanga ilikuwa ni robo finali, hamkuwa na Engineer Hersi, lakini tunaokaa na Yanga, tunaoamka na Yanga, tunajua target ya kwanza ya timu ilikuwa ni kuingia makundi, na makundi tulicheza vizuri, tukumaliza wa mwisho kwenye kundi. Kwa hiyo target kimataifa tulifanikisha. Ligi kuu ya NBC bado mechi tatu tuichukue, ngao ya jamii tulishaichukua, kombe la CRDB Federation Cup la FA bado michezo miwili Young Africans tulichukue. Kwa hiyo pengine kwa msimu huu mpaka sasa hizi tunavyoongea sioni kama Young Africans imeteleza, ila tunahitaji backup kwa ajili ya msimu unaokuja, kwa sababu msimu unaokuja target ni robo finali, sio tena makundi, kwa sababu tukikaa makundi hapa tutakuja kuitwa mwaka kikundi, mwishowe mwaka robo, tuna move kulingana na kila msimu. Kwa hiyo kwa msimu unaokuja Yanga natamani kuiona robo finali. Hapa domestically nilishasema ligi kuu ya NBC ni ya Yanga kwa miaka 6, 7, 8. Kombe la FA kama watachukua hapa katikati, naona Azam wana dalili hizo. Na juzi wakati Azam anatolewa na Mbeya City nikawaambia tayari Yanga bingwa kombe la shirikisho la CRDB. Kwa sababu gani? Ndio mpinzani pekee alikuwa anatupa changamoto kwa misimu mitatu ambayo tunachukua ubingwa. Last season umeona alivyotuonyesha kule New Amaan Complex mpaka kwenye changamoto ya pena tumeanza kuzikosa, baadaye tukachukua kombe. Msimu mmoja nyuma Kennedy Musonda kimasomaso Mkwakwani Tanga tumechukua kombe. Msimu ulio wa nyuma yake ule wa kwanza walitutesa vile tu hatukufika nao finali. Finali tulifika na Coastal Union. Kwa hiyo kwa msimu kama Coast hayupo, Azam hayupo, basi Young Africans kwenda kulichukua hilo kombe unawapa 95%. Hizo tano ni kwa sababu mpira unadunda. Hauwezi ukajua siku hiyo wachezaji wataamka vipi, lakini kimahesabu mpaka sasa hizi Yanga tayari ni kombe na kombe la shirikisho tayari washa karibia kuvaa medali na kulichukua kombe lenyewe.
Kwa nini umegusia, umetolea mfano mchezaji kama Feitoto, umetolea mfano mchezaji beki pia kama Baka Inonga?
Ni wachezaji wazuri sasa hizi barani Afrika unavyoongea. Faisal Salum, mimi napenda kumuita Feilasufu. Unajua numbers unaacha tu ziongee. Faisal kwa msimu huu tayari ana assist kama sikosei ni 12, 13.
Pengine anahitaji assist moja kufikia rekodi ya Clatous Chota Chama ambayo aliiweka msimu wa 22, 21 22. Anahitaji assist 5 tu kufikia rekodi ya muda wote ya top assist kwenye ligi kuu ya NBC, nikiwa na maana ya Ibrahim Ajibu akiwa ameiweka msimu wa 21 akiwa na Young Africans. Kwa hiyo kwa hizo namba tu yani ni ngumu kumwacha Faisal. Angalia namba zake za msimu jana, walikuwa wako hivyo wanapeana speed na Stephane Aziz Ki, baadaye Aziz Ki akawa shujaa, akawa MVP na akachukua kiatu. Angalia msimu huu. Sifa ya kwanza mchezaji unapoenda kumsajili unaangalia ana uzoefu, unaangalia mafanikio, unaangalia je ana consistency. Kitu ambacho kwa Faisal unaviona vyote, consistency anayo. Msimu jana namba zinaongea, msimu huu mpaka tunavyoongea sasa hizi namba zinaongea, na anacheza na viungo wa ajabu ajabu. Akija akicheza pembeni yuko Pacome Zouzoua, kulia kwake yuko Max Nzengeli, mbele kwake yuko Clement Francis Mzize au Prince Mpumelelo Dube, nyuma yake yuko Clatous Chota Chama. Sasa unaanza kumfikiria atapata namba gani? Kama anacheza na viungo wa vunja kuni wale sijui kina Mtashingwa, sijui kina nani, anakupa namba za namna hiyo. Akija kucheza na ile cream, ile Galacticos ya Young Africans, lazima unamwazia mbali zaidi. Kwa hiyo nimemchukua Faisal kwa sababu naona kabisa anakidhi mahitaji kwenye kikosi cha Young Africans. Nimemtaja Inonga Baka kwa sababu kwa Afrika sasa hizi nikipepesa pepesa macho kumwangalia modern defender anaangukia kwake. Yaani utahangaika kweli kwa sababu hauwezi ukamtamani mchezaji wa Al Ahly, hauwezi ukamtazama mchezaji wa Pyramid, hauwezi ukamtazama mchezaji wa Mamelodi kwa sababu kwenda sokoni kushindana kumpata ni ngumu. Yaani kwanza itakuwa ni ngumu kweli mchezaji kuondoka kwa kuvunja kibubu Mamelodi kuja Young Africans. Kwa hiyo nimeangalia hizi timu nyingine za kawaida kawaida ambazo Yanga tunaweza tukawachukua wachezaji. Namuona Faisal anakizi, namuona mtu kama Inonga Baka anakizi, namuona huyo Garamugisha anakizi, kwa sababu tunaweza kushindana na Al Hilal.
Pale Simba nani ambao unahisi anaweza kupata namba kidhi kidogo?
Binafsi kwa kweli simuoni mtu yote ndani ya kocha. Siongei kwa sababu na mapenzi na Yanga.
Hadi Kamara.
Yaani siongei kwa sababu sasa Kamara huwezi ukamweka level za Djigui Diarra. Kamara anaweza kawa amekuwa na msimu bora lakini asiwe bado ni top goalkeeper. Djigui Diarra tunavyoongea sasa hizi ni goalkeeper namba 1 kikosi cha Mali. Sio tu Mali, ukienda kuangalia Mali kwenye rank za CAF kwenye timu za taifa utagundua wako mbali. Djigui Diarra amecheza robo finali AFCON. Djigui Diarra amewapeleka Young Africans finali. Amekuwa man of the match finali. Djigui Diarra misimu miwili mfululizo amechukua Golden Gloves ligi kuu ya Tanzania, kitu ambacho hamna bado Kamara amekiachieve, kwa sababu hata hiyo finali bado you never know, kuna mechi nyingine hapa anaweza akaumia asicheze finali. Hapa katikati huwezi ukajua nini kitatokea. Kwa hiyo hauwezi ukafananisha class ya Djigui Diarra na Musa Kamara kwa performance tu aliyokupa. Anaweza kama amekuwa na msimu mzuri lakini asifikie class ya Djigui Diarra. Djigui Diarra ni class, modern class goalkeeper. Djigui Diarra ukiacha kuzuia, kwa sababu Kamara labda unaweza kusema ana challengeana na Djigui Diarra kwenye catching, kwenye kuzuia michomo, lakini sasa tukisogea mbele kama tunavyomtaka modern goalkeeper, anamweza Djigui Diarra. Djigui Diarra ana footwork. Kamara haezi akaikuta footwork ya Djigui Diarra. Kwa hiyo huyo uliyomtaja kwenye kikosi cha Simba kwanza haezi akaingia kwenye kikosi cha Yanga na akapata namba. Huko mbele ukianza sasa kutajataja watu utakuwa unachekwa. Nani anafikia quality ya Khalid Aucho? Nani anafikia quality ya Pacome Zouzoua? Kuna mchezaji gani Tanzania hii anakuta ubora wa Pacome Zouzoua? Pacome Zouzoua anaweza akachukua wachezaji 6 mpaka 7 wa timu pinzani akawakokota akafika mpaka kwenye box la timu pinzani. Timu gani ambayo unaiona hapo kiacha tu hiyo Simba kuna mchezaji wa quality hiyo? Sioni kwa kweli. Labda yule Elie Mpanzu naweza sasa nikamchukua kwenye kikosi cha Young Africans nikamwambia Mpanzu, wewe kaa hapa benchi, Max Nzengeli akichoka nitakuinject kwenye kikosi ukamalize mechi. Kama tulivyowaambia, tunamchukua Clatous Chota Chama, Stephane Aziz Ki atapochoka tunamrudisha kwenye benchi, tunamnyanyua Clatous Chota Chama, tunamwambia nenda kaongeze kitu kwenye kikosi cha Young Africans. Tulikuwa tunaongea hivyo watu wakajua tunatania. As we speak, Clatous Chota Chama yuko ndani ya kikosi cha Young Africans. Namba hapati, na alivyokuwa hayupo Yanga tulikuwa tunawaambia Chama akija Yanga hapati namba, mkawa mnabisha. Ndio same mistake ambayo nakwambia pia uifahamu. Elie Mpanzu ubora anaosifika nao sasa hizi akija kwenye kikosi cha Young Africans hapati namba, kwa sababu kwenye kikosi cha Young Africans kuna wachezaji ambao wanamzidi yeye uwezo.
Okay, sawa. La mwisho last one tumalize hapa. Young Africans watu ambao wanahusishwa kuondoka ni pamoja na kocha Miloud. Kuna Aziz Ki,
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.